Elder. And now allow me to, in a special way, invite our guest speaker, our mother, our sister, Mama Deborah Urio. Karibu sana, naomba Mungu akuzingire, uongee na wana wa Mungu. Barikiwe. Karibu.
Yesu asifiwe. Mna furaha jioni ya leo? Kama mimi nina furaha sana kuwa Mombasa. Imekuwa ni nafasi yangu ya pekee, huwa nikienda kwenye mikutano hapa, imekuwa ni sehemu ya pekee kwa kunipatia wamama hawa ambao niko nao. Wamenifanya nikatembea, nimepumzika, nimekuja kupumzika huku. Jioni ya leo ninataka tujadili malezi ya watoto. Watoto ni zawadi wanayopewa wanandoa, zawadi ambayo si lazima uwe nayo. Zawadi ni hiari ya anayekupa. Ndoa, Bwana amesema si vyema mtu awe peke yake, na hivyo ukijisikia upweke unaoa, lakini kuwa na watoto si hiari yako. Na kuna wengine wanacheka wale ambao hawana watoto, hawaelewi watoto ni zawadi. Ndoa yako yaweza kuwa tamu, yenye upendo, yenye vicheko, hata bila kuwa na watoto. Jioni ya leo nikutie moyo wewe ambaye huna watoto, wala usijali. Na ikiwa huna watoto, angalia wale watoto ambao ni hao wa barabarani wanaovuta sijui kitu gani, wanaovuta bangi. Angalia alafu ujifariji kwamba hivi ningekuwa na wale, si bora tu sina. Kama huna watoto, watoto hawaongezi chochote kwenye ndoa. Na tena ukicheza, watoto wanaondoa furaha. Halo, watoto hawaongezi chochote. Ikiwa una mke, ikiwa una mume, fanya mume wako kuwa mtoto wako, fanya mke wako kuwa mtoto wako. Ishini kwa upendo, maana hamkuoana ili mzae, mmeoana kwa sababu mnapendana. Sasa basi, na pia ninamuomba Mungu ili wale wote ambao hawana watoto, Bwana awapatie watoto. Kuna mtu mahali hapa? Kuna mtu ambaye hana watoto? Nikirudi hivi kwetu, huyo mtu atapata ikiwa ataamini. Kwa hiyo kuna mtu atapakata mtoto, na kuna wengine leo tumewaombea hata wao hawajui kwamba tumewaombea leo. Sasa basi, ninazungumza na wale ambao wana watoto na Mungu atawapatia watoto wale ambao hawana, lakini watapata. Kuwa na mtoto sio jambo rahisi kama wengi wanavyofikiri, kwa maana ya kwamba ukiwa na mtoto, mtoto anaweza akafanya ukakosa mbingu. Ukiwa na mtoto si hiari yako kulea vile unataka. Tunasoma katika Mithali 22 na fungu la 6. Neno la Mungu linasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha. Neno mlee, ninyi huku ni Waingereza. Kule kwenye Biblia ya Kiingereza anasema, anatumia neno gani? Train up. Ku train up sio kuteach, ambayo wazazi wengi wanasema ni Wakristo, lakini hawa train up watoto, wana teach watoto. Nami nikiangalia huwa roho yangu inasononeka kwa kuwa hawajui wanachofanya. Watoto wanaweza wakafanya ukapata pressure, ukakosa amani maisha yako yote. Ku train up ni, kwa Kiswahili tunaita nini? Ni kwa vitendo zaidi. Lakini watu wengi wao wanafanya kwa theory zaidi. Kumbe Mungu alichotaka ni practical. Train up.
Unamwambia mtoto, labda unamwambia chukua hii speaker weka hapo, hiyo umeteach. Ku train up, unachukua hiyo speaker, akiona unamwambia ona hii speaker inatakiwa ikae hivi, unairudisha, unamwambia haya weka, mtoto aweke. Yaani mara nyingine unapita kando yake ukifanya hivi, mara nyingine unapita huku ukifanya hivi, mara unaenda mbele ukimwambia haya njoo, mara unarudi nyuma ukimwambia nenda. Na hilo neno nimeona kwa Kiarabu wanamaanisha hakuna choice. Hilo neno lililotumika hapo hata kwa Kiebrania, yaani maana yake sio uchaguzi wa mtoto, mfanye vile unavyotaka wewe. Hiyo ni rahisi. Si unaona, ndio maana watoto wa watu wengi wanapotea. Sasa kama mama mwenyewe amepotea, kama baba amepotea, obvious na mtoto atapotea. Lakini swali jioni ya leo, kwani hii njia inayosemwa hapa ni njia ipi? Inawezekana hata wewe umeshawahi jiuliza. Hiyo mlee mtoto katika njia impasayo, hiyo njia ni ipi? Kumbukumbu la Torati 6 fungu la 4 mpaka la 7 anatuambia hiyo njia ni ipi. Anasema hivi: sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika malango yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Aha. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo, kwa roho na kwa nguvu. Hiyo ndio njia Bwana anayotuambia. Ndio maana anasema nawe uketipo katika nyumba yako wafundishe watoto wako. Tena si kufundisha tu, kwa bidii. Sasa mwenyewe tu humpendi Mungu, mwenyewe tu unaishi kama mtu ambaye hajui Mungu kabisa, huyu mtoto wako atafuata mfano gani? Na hapo ndipo tunakwama. Wazazi wengi tuna watoto, tunachojali ni kupeleka shule nzuri. Bwana aliuliza, kuna faida gani mtu aupate ulimwengu wote na kisha apotee? Mtoto wako akishasoma na elimu yote. Nikiwa na watoto wadogo nilisema ni afadhali watoto wangu wasisome elimu ya dunia, lakini wawe na elimu ya mbingu, kwa kuwa wakiwa na elimu ya mbingu wana kila kitu. Na Mungu ni mwaminifu. Ukisema hayo maneno na ukayaishi, Baba anakupa vyote. Anakupa elimu ya dunia na anakupa elimu ya mbinguni kwa watoto wako. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye amesema atawafundisha hao watoto. Katika Waefeso 6 na fungu la 4, neno la Mungu linasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni kwa maonyo, waleeni katika adabu na maonyo. Akina baba wengi wako barabarani wakifukuzana na pesa, hawana shida na maonyo, hana muda na mtoto, hajui hata tabia ya mtoto. Akiondoka asubuhi anarudi usiku. Watu wa Mungu, si vibaya kutafuta, na mtu asinikoti vibaya. Tafuta tu, maana ili watoto waishi vizuri na mimi mama yao niishi vizuri, utafute nami nikusaidie, tutafute. Lakini kule kutafuta kusifanye tukaacha jukumu kubwa ambalo Baba wa mbinguni ametupatia. Sasa basi, wafanye watoto wako wawe vile unavyotaka. Lakini kabla ya hapo, watoto wanaombewa wakati gani? Watoto wanaombewa kabla hawajatengenezwa. Watoto wanaandaliwa bado ukiwa kijana hujaoa, ukiwa binti bado hujaolewa. Niliwaambia nikiwa binti nilikuwa nafumba macho na ninaona watoto wangu na ninaona mume wangu na sina hata mchumba. Wakati huo kulikuwa na jaduongu mmoja alikuwa ananifukuzia. Kumbe ningekuwa mke wa Wajaluo. Watoto wanatengenezwa wakati huo kupitia tabia yako wewe binti, kupitia tabia yako wewe kijana, ndipo unaanza kutengeneza watoto wako. Unapooa, unapoolewa, mnaanza kuombea watoto wenu. Kwa Kwa hiyo watoto wanaombewa kabla hawajatungwa. Na mara tu mtoto anapotungwa unaanza kumlea. Unamlea namna gani? Tunajifunza katika neno la Mungu kupitia kwa Mama Samson. Mama Samson, malaika alipomtokea alimwambia jinsi ya kulea mtoto aliyoko tumboni mwake. Alimwambia usile vitu najis, usinywe vitu najis. Leo hii mtu akiwa mjamzito anakunywa vitu ambavyo havistahili kunywewa. Wengine hata anakula udongo mchafu. Namshukuru Mungu sijawahi kula uchafu wakati wote wa ujauzito wangu. Kula udongo ni kumaanisha una upungufu wa madini ya chuma, sivyo? Sasa unakula udongo ili nini? Na udongo ni mchafu. Ukiona namna wanaandaa ni mchafu. Lakini mama anakula udongo, mama anakunywa vitu ambavyo siwezi kutaja maana nitaharibu biashara za watu. Lakini hivyo vitu ukiwa mjamzito huruhusiwi kula, na neno la Mungu limetufundisha. Na hivyo huwa nawaambia watu, ibia mtihani, ibia kwa Mama Samson kile ambacho yeye aliambiwa mpaka akapata mtoto wa namna ile, hata wewe unaweza. Alafu malaika alipoenda kwa Mariamu alimwambia ule ni watoto, fanya mtoto wako awe vile unavyotaka. Anza kumtiisha mtoto tangu siku ya kwanza amezaliwa. Akina mama waliopata watoto wanafahamu, mtoto mchanga aliyezaliwa ukimweka kitandani, nini kinatokea wakina mama? Anafanya nini? Analia. Yeye ni mchanga mno. Analia kwa nini? Amejuaje kwamba hapa nimelazwa? Na watu wengi wamezoea kusema huyo ni malaika. Ni nani alikwambia malaika wakati mtu ana akili zake kabisa? Ikiwa aliyoko tumboni anaelewa, na huyu aliyetoka? Si mnafahamu Mariamu alipomtembelea Elizabeth, nini kilitokea? Mtoto akaruka tumboni. Anaelewa. Na hivyo ukimweka chini analia, ukimchukua anasema nimempata, akiniweka nalia. Na kwa sababu wewe hujui na unafikiri unampenda mtoto wako, ukiweka tu chini ya, unachukua. Na unakuta mama fulani mtoto wala haumwi, lakini yuko tu hivi, anashindwa kupikia mumewe, anazunguka na mtoto. Mimi nimezoea kusema watoto ni wageni katika nyumba zetu, na kwa sababu watoto ni wageni, hawezi kuniharibia uhusiano wangu na mpenzi wangu eti kwa sababu ya huyu mgeni. Huyu ni mgeni, mimi nampenda na baba pia anampenda. Kwa hiyo hawezi kuniharibia uhusiano. Na watu wengi mahusiano yao yanaanza kuharibika anapopata mtoto wa kwanza. Kwa nini? Jamani, mtoto ni mtamu. Mama, ukishika mtoto wa kwanza, nakumbuka nilipopata mtoto wa kwanza, kila mtu akimshika naona anamuumiza. Wakati bibi yangu anamshika, huku mmezoea kusema nyanya, wakati nyanya yangu anamshika namwambia unamuumiza, unamuumiza. Siku moja bibi yangu akaniambia, we acha ujinga, nimebeba mama yako nikakubeba wewe, huyu wako ndo naharibu. Mtoto yule ni mzuri. Sasa unakuta hata mume akirudi, mama akiwa na mtoto, hata mume akimuuliza, sweetie, ile tai yangu iko wapi? Pale unapowekaga. Hata muangalie pale unapoweka, angalia pale unapoweka. Na unajua wanaume mara nyingine wana tabia kama ya simba, anaona kama huyu mtu anammalizia penzi lake. Mama, ni lazima uwe na hekima na busara, ujue kwamba mume wako anakuhitaji na mtoto wako anakuhitaji. Ujue kubalansi upendo kati ya mume wako na mtoto wako. Mkono mmoja kunjua, kumbatia mume wako, mkono mwingine kumbatia mtoto wako. Unapokumbatia mtoto na mume au watoto na mume, unajikuta hawa watoto wanakuwa karibu pia na baba yao. Sasa kwa kawaida watoto ni kama udongo mikononi mwa mfinyanzi, unafinyanga kile unataka. Usisahau, hakuna mtu anayeweza kulea watoto, lakini Mungu ametuahidi mama na baba wanaojiachilia mikononi mwa Mungu. Ndio maana wimbo wetu tunaoimba unasema, Yesu ndani ya baba nyumba salama, Yesu ndani ya mama furaha nyingi. Ikiwa baba atajitoa kikamilifu kwa Mungu, ya kwamba hii familia yake, hii familia ni ya Mungu, Mungu anakubali kuwasaidia kulea watoto. Na ndio sasa lile fungu la Isaya 54 na fungu la 13 linakuwa la kwenu, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Kinyume na hapo, hakuna amani kwa watoto wako. Sasa wafanye watoto wako wawe wacha Mungu kama wewe. Ibada, utulivu ndani ya ibada. Na usisahau ya kwamba kanisa la kwanza la mtu ni kule nyumbani. Kanisa la kwanza likikaa vizuri, na kanisa hili kubwa la Kizingo, kwa sababu hili kanisa la Kizingo ni muunganiko wa makanisa madogo madogo, ndio tunatengeneza hili kanisa kubwa. Kwa hiyo kama lile kanisa la nyumbani lina ibada, watoto wanajifunza utulivu wa ibada kutoka kule nyumbani. Watoto watulie, hakikisheni nyumbani kunakuwa na ibada. Hata kama baba anachelewa kurudi nyumbani na mama unachelewa kurudi nyumbani, tengenezeni misingi imara, hata yule msaidizi wenu au wale ndugu walioko pale nyumbani wajue ya kwamba nyumba hii saa 1 ni ibada. Na ili muwe na ibada nyumbani, ni lazima chakula kiandaliwe mapema. Mama mwenye mipango, napenda sana neno la Kiingereza la mwanamke, woman. Hilo neno nalipenda sana. Ikiwa mwanamke wewe utakuwa woman, kwa maana kwamba well organized man. Familia ambayo ina woman, well organized man, kila kitu kinakuwa well organized nyumbani. Ibada nyumbani lazima itakuwepo kwa sababu kuna well organized man. Alafu hata kama mama hayupo, saa 12 jioni chakula kiko tayari. Nusu saa watoto wanaoga, saa 1 kamili vyakula viko mezani na ibada inaanza. Mnamaliza ibada, mnaomba, watoto wanakula, wanaenda kufanya homework, wanaenda kulala, na nyumba inakuwa ina utulivu, malaika wanaitawala. Leo mmekula saa 3, kesho mnakula saa 4, kesho kutwa mnakula saa 5. Na baba anajitahidi kwa sababu ni mzee wa kanisa, sasa atafanya nini? Na ni shemasi, njoo njoo tuombe, njoo tuombe. Na vitoto vinasinzia kwa ibada, na baba anataka kujitahidi aonekane kwamba anaendesha ibada. Kwa hiyo vitoto vinasinzia, baba anavichapa, we amka. Mtoto wa namna hii akitoka kwenye hii nyumba yako, hatapenda hiyo dini yako ya kikatili. Ni lazima ibada iwe tamu, fupi, kulingana na umri wa watoto. Baba anahubiri nusu saa, anahubiri mpaka walikoanzia wanakomalizia hawajui. Hatulei hivyo. Tengeneza ibada fupi tamu ya watoto. Nyumbani unasoma lesson, unasoma lesson, lesson uliambiwa ya kusoma familia. Lesson si ya mtu mwenye watoto. Nyumbani tunafundisha kwa kutumia misingi yetu ile 28. Unashika fundisho linalohusu Sabato. Sabato inafundishwa, inafundishwa. Na wakiona kwa vitendo wanajua watoto, kumbe Sabato hatufanyi kazi, Sabato hatupiki, Sabato hatununui, kwa sababu walijifunza na wakaona kwa vitendo. Na hiyo ndio maana mlee. Hiyo sasa ndio maana ya kutrain up. Usisahau hatuzai wa Kristo. Watoto wanaozaliwa katika nyumba zetu wao ni wapagani 100%. Ni wajibu wa baba, ni wajibu wa mama kuongoa hawa watoto kama tunavyoongoa watu wengine. Kwa nini ninyi wengine watoto wenu si Wakristo? Kwa sababu mnaishi nao kana kwamba nao ni Wakristo. Wao sio Wakristo. Walibatizwa lini? Sinawauliza, walibatizwa lini? Wao si Wakristo. Kuja kanisani hakumfanyi mtu awe Mkristo. Ukristo ni lifestyle, ni mtindo wa maisha ambao lazima huyu mtoto afundishwe tangu angali mdogo, alafu aupende mwenyewe. Kwa hiyo basi, wafundishe watoto wako wawe wacha Mungu kama wewe. Mnaenda siku ya Sabato na unaenda unanunua vocha, unanunua maji, watoto wakiona, wakati neno la Mungu limekataa. Usisahau hakuna mtu ataona mbingu kwa kukanyaga amri za Mungu, hayupo. Labda ile mbingu ya makaratasi, ile mbingu Yesu anaandaa huendi. Hilo usijidanganye, na siko hapa kukudanganya.
Nimesimama kati ya uzima na mauti, na ndio maana shetani anaumia kwa sababu anajua ninachomfanya hapa. Fundisha watoto wako kazi. Wape kazi kulingana na umri wao. Utandawazi umekuwa mwingi na sasa watoto hawajui kazi yoyote. Kila kazi anafanya Lea, na mama anaridhika kwa sababu tu Lea analipwa mshahara. Mtoto amemaliza shule, ameenda chuo kikuu, amepatana na kijana, wamependana. Kijana anaoa, analeta nyumbani, hajui chochote. Mtu hawi mwanamke kwa sababu ana maumbile ya kike, la. Mwanamke ni yale maisha na matendo ya mwanamke, zile kazi za mwanamke. Hivyo mwanamke ajue kupika, mwanamke ajue kuweka nyumba maridadi smart, ajue kutengeneza mazingira ya nyumbani. Niliwaambia vile natengenezea mume wangu, anaishi kama kwa hoteli. Nataka mazingira fulani hivi, baba anafurahi, nyumba iko rafu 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 rafu. Wewe acha huo mtindo, tengeneza nyumbani vizuri. Kwa hiyo wape watoto kulingana na umri wao. Mungu alivyotengeneza mwanadamu ametuumba kwa namna ya ajabu sana. Kuna umri ukifika, wakina mama wanafahamu. Kila unachoshika mtoto anakuja, mnakumbuka? Ukichambua mboga anakuja, si ndio? Ukifua mtoto anakuja. Lakini sisi tunawaambia nini? Acha, utaloana, utapata mafua. Akichambua mboga unamwambiaje? Acha, unaharibu mboga yangu. Huo umri ukipita ndio umri wake wa kujifunza, utaumia. Ndio maana wale waliozaliwa kijijini wanafahamu. Akiwa standard 1, si alikuwa anajua kazi nyingi? Si mnakumbuka? Huyo wako wa standard 1 wa mjini anajua nini? Hivi lakini hata sisi akili zetu haziko sawa eh? Mama zetu hawakusoma na walitengeneza watoto wa maana. Angalia, eti sisi tumesema tumesoma. Haya, unatengeneza nini we msomi? Hivi si ni aibu? Mwanamke ambaye hakwenda shule alitengeneza watoto wa maana, ndio wakatoka maprofesa wa sasa. Lakini maprofesa wanatengeneza vitu vya ajabu. Yaani mtoto kama yai, kitoto kinatengenezwa kama yai. Huyu mtoto anayetengenezwa kama yai akiwa mke, akiwa mwanamke, atakapoolewa atafanya nini huyu? Huyu kijana anayelelewa kama yai, akitosha umri wa kuoa, akioa anafaa nini huyu nyumbani kwa mkewe? Si hafai kitu. Wafundishe watoto wako usafi, wasafishe meno yao. Nguo chafu hapana. Anavaa nguo tangu jana mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Na we mama ni hivyo hivyo, nguo ulivaa juzi unavaa tena na leo, na watoto wanaona. Kumbuka hiyo ni tabia unatengeneza. Ndio maana mama aliye smart, watoto wake pia wanakuwa smart. Sijui niseme, ungeona wale wangu ungefurahi. Nitamwambia yule mkubwa anakuja sana huku kwenu Mombasa, anafanya kazi huku mara nyingi anakuja. Nitamwambia aje kusali hapa, alafu mtamuona. Naye atafurahi kuwaona wale ambao walitunza mama yake, sivyo? Nitamwambia aje hapa kanisani. Kwa hiyo wafundishe watoto wako kwamba usafi ni kila kitu. Kagua meno yao. Sura ya mtu iko vile ilivyo kwa sababu ya meno yalivyopangika. Mtoto wako atashindwa kucheka. Wamama wa zamani walikuwa wanakagua mtoto meno, anakuja anashika, limelegea, anatoa. Wamama wa siku hizi wanafukuzana na shilingi. Kwa hiyo mtoto meno yameota, yamepangana, hana furaha na kucheka. Kama mama yangu wa kijijini alinitengeneza meno namna hii, alafu mimi nashindwaje kutengeneza wangu meno? Si unaona anacheka kwa raha? Si umeona eh? Ni yule mama alinitengeneza. Wa kwako huna hata muda. Hili linaota limekaa hivi, linaota linakaa hivi, mtoto akiwa mkubwa anashindwa hata kucheka. Kagua meno ya watoto wako. Usiniambie kwamba unaenda kazini. Tafuta namna utakavyofanya. Alafu wafanye watoto wako wampende Mungu wao wenyewe. Yaani waoneshe Mungu katika kila jambo. Kwa namna gani? Umemletea viatu, umemletea gown, umemletea kaptura, umemletea chochote. Unamwambia, mwanangu, ona Mungu alivyo mwema. Yesu ni rafiki mwema.
Amenipa hii pesa, amenipa pesa, nami nimekuletea hii zawadi. Au amempa baba pesa, baba amenipa, nimekuletea hii zawadi. Mnapokaa mezani, chakula kiko tayari. Watu huwa wana hamu ya kula, eh? Lete ombi. La, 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 mina. Fanya ibada kwa kile chakula. Ambia watoto wako, tulikula asubuhi na sasa ni mchana. Ona, Bwana Yesu ni mwema, ametupatia tena chakula. Watoto, mngemwambiaje huyu Bwana Yesu aliye mwema hivi, rafiki wa kweli? Nani amwambie kitu Yesu? Nani amwambie kitu Bwana Yesu? Katoto kamoja kananyoosha. Haya, mwambie Yesu asante. Mtoto anatoa ibada moyoni ya shukurani. Mnapofanya ibada na watoto, mmeenda kulala. Kesho asubuhi unawaambia watoto, mmeona Bwana Yesu alivyo mwema, mimi na baba tulilala, au mimi na mama tulilala. Lakini Yesu alituma malaika hapa kitandani na wamewalinda, na sasa mmeamka salama. Kwa hiyo mtoto anaona kila kitu ni Bwana Yesu. Kula ni Bwana Yesu, kuvaa ni Bwana Yesu, kulala ni Bwana Yesu. Kwa hiyo kumbe kila kitu ni Bwana Yesu. Wameenda shule salama, wamerudi, unawaambia Bwana amewalinda. Mngemwambia nini huyu Bwana Yesu mwema? Watoto wanajifunza kumpenda Yesu wao wenyewe. Alafu usiwaseme watu mbele ya watoto wako. Yaani namaanisha usisengenye watu mbele ya watoto. Kama una pepo la kusengenya watu, basi ambia watoto wako nendeni chumbani. Usiseme watoto mbele ya watu. Nimesoma kwenye kitabu cha Mama White Education, kinaeleza ile habari ya mpanzi. Anasema wazazi wengi wamefanya neno lililopandwa mioyoni mwa watoto linang'olewa kwa sababu ya masengenyo. Mchungaji au mwinjilisti kama mimi au mtu yeyote aliyepewa kusimama hapa mbele anahubiri jambo, wazazi wengine wakirudi nyumbani wanaanza kumsema yule mhubiri. Kumbe alisema neno ambalo limekuwa mbegu kwa huyu mtoto, liko tayari moyoni. Kwa kumsema vibaya, adui anang'oa kile kilichopandwa kwa mtoto, na ndio kazi ya adui. Usifanye namna hiyo. Hata hivyo, tabia ya masengenyo si njema. Tusifanye namna hiyo. Msigombane mbele ya watoto. Kuna watu wanaenda kanisani, wanasema wao ni Wakristo, lakini kwao haipiti wiki hawajagombana. Hilo ni pepo, lifukuzeni. Kukosana ni kitu cha kawaida kwa sababu sisi ni wanadamu na hatujakamilika. Lakini kugombana ni kitu kingine. Ndio maana neno la Mungu linasema mtumwa wa Mungu hafai kuwa mgomvi. Yaani nikikukanyaga iwe bahati mbaya iwe kusudi, nihurumie. Ukinihurumia, ukisema Mungu msamehe huyu mtu, hatutagombana. Kwa hiyo mara nyingine baba atakosa, ni sawa, ni mwanadamu, lakini mama achukue nafasi yake kama mtoto wa Mungu kumhurumia na kumsamehe. Wakati mwingine mama atamkosea baba. Hiyo ndio ninamaanisha kukoseana. Sisi ni wanadamu, naweza nikakosa, si vibaya, lakini kugombana, hiyo haikai kwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo ninyi msigombane mbele ya watoto. Ikiwa mna hilo pepo la ugomvi, kule mnakofanya mambo yenu mengine ya wawili, kagombaneni pia. Wewe ulinifanya nini sasa? Si unaona vile ulivyonifanya? Gombaneni huko mmalize, mkitoka mko wakavu. Tukifanya anniversary ya miaka 17, siku hiyo mume wangu alisema tukae nyumbani na watoto. Hiyo siku kwetu sisi ni ya maana, tunafanya kitu fulani special. Sasa akasema siku hiyo tukae nyumbani. Kwa hiyo baba akawaambia watoto, siku kama ya leo ndio nilimuoa mama yenu. Ehe, kuna chochote cha kusema? Wakasema, walikuwepo wa kwanza na wa mwisho. Yule wa mwisho alikuwa mdogo nasari. Akasema mimi sijui, mimi nawaona tu kama mapacha, mimi nawaona tu, sijui hata alifikiria nini kutuambia hivyo. Lakini yule kijana mkubwa alisema maneno yaliyonishangaza. Akasema, nimewachunguza sana nione ni lini mligombana, sijawahi ona. Hivi niambieni, huwa mgombani? Umesikia hilo neno?
Tukamwambia sisi ni wanadamu tunakoseana, lakini wewe huwezi kuona, na kama hujaona mpaka sasa hutaona mpaka utakapooa. Na ameoa, hajawahi ona baba amekunja uso kwangu, wala mimi nimekunja uso kwa mume wangu, miaka 32. Na si kwamba tunaweza sana, la. Na si kwamba tuna kitu tofauti, la. Tumekubali Yesu atutawale. Hivyo tu, tumekubali Yesu atutawale. Nimekubali kumtii Yesu na amekubali kumpenda Yesu. Na kwa kuwa amekubali kumpenda Yesu, basi Yesu anamwezesha kunipenda. Kwa kuwa nimekubali kumtii Yesu katika udhaifu wangu wowote, lakini nimekubali kwamba nataka kumtii, ananiwezesha kumtii mume wangu. Usisahau ya kwamba Mungu anaangalia nia ya moyo. Danieli 1 fungu la 8, Danieli anasema, Danieli aliazimu moyoni mwake. Unaazimu nini moyoni? Kile unachotaka moyoni ndicho Baba anakusaidia. Kwa hiyo msigombane mbele ya watoto, lakini wafundishe watoto wako ukarimu. Wafundishe kuwa wakarimu. Ikiwa una mtoto mmoja tu nyumbani, basi mara nyingine omba mtoto wa jirani au mtoto wa Mkristo mwenzako unayejua tabia zake ni nzuri, labda miaka 3 na wako ana miaka 3, alafu mpe mtoto wako kitu, mwambie mkatie mwenzako, mmegee. Kwa kawaida watoto wanamegaje? Wamama wanamegaje? Ndio ujue kwamba shetani yupo tu, huyu mpuuzi. Fikiria katoto kadogo, lakini pepo ashamuingia la uchoyo, anakata hivi, ndilo anampa mwenzake, si ndio? Alafu wewe unajidanganya eti mtoto wako Mkristo. Mkristo huyo? Huyo mchoyo ndio Mkristo? Anakata hivi kadogo. Sasa wewe una train up, usisahau. Kwa hiyo anapokata kile kidogo, unachukua ile kubwa, unampa yule mtoto wa jirani. Mtoto atafanya nini? Atalia? Mwache alie. Wewe unajua unachofanya. Kaa kama siku moja, siku mbili, lete tena mtoto yule au hata mwingine, mpe kitu. Atakumbuka kile kitendo, ataongeza kumega mpaka hapa, lakini bado havilingani. Bado chukua ile kubwa, mpe mwenzake, atalia. Ukifanya hivyo mara nyingi atakuwa akikata kitu alafu analinganisha. Hiyo itamsaidia huyu mtoto. Na ndio maana unaona wengine hata wakati wa kupakua chakula hajali kwamba kuna wengine. Mmeshaona hao watu, kama ni mapaja ya kuku anamaliza yote, na anaona kwamba kuna wengine bado wako kwa line. Ni tabia aliyotengenezwa hapa nyumbani. Tabia mbaya. Amevaa nguo zimembana, zimemruka. Mwambie, unamfahamu yule mtoto fulani kanisani? Sasa hizi nguo zako hazikutoshi, tutazinyoosha vizuri, Tuzipeleke tukampe zawadi yule, si ndio mtoto wangu? Ukifika yeye ndio unampa, anampa. Ndivyo watoto wanatengenezwa. Na ukifanya hivyo baba anakuwa na wewe. Alafu usiwatume watoto wako vileo. Usiruhusu hata angekuwa baba mkwe kumtuma mtoto wako pombe, sigara. Watoto wengi wanazaliwa kwenye nyumba za Wakristo, lakini baadaye wanakuwa walevi, baadaye wanavuta sigara, wamejifunza kwa ndugu zenu. Unachukua watoto wakati wa likizo, unapeleka huko ushago. Enda kwa shangazi, enda sijui kwa nani. Unajua kuna kitu hamuelewi. Watoto unaozaa wewe, hao ni ukoo wako wewe, ndio unatengeneza kizazi chako. Tengeneza vile unataka, si kama kile cha kule kwenu. Yaani wewe ndio vile unataka wawe. Kwa hiyo watengeneze wakiwa wadogo unavyotaka. Hata kama ni baba mkwe, mwambie baba, kwa sababu yeye ndiye mtu wa heshima sana. Samahani baba, hawa watoto ni watakatifu, hawatumwi pombe, hawatumwi sigara. Mtoto akiona anko anawasha sigara, anaiwasha alafu anapuliza moto, ule moshi, mtoto anaona iko ni kitu kizuri, si ndio? Hata Atatamani akue alafu aanze, na ataanza kidogo kidogo, hata we hujui. Ndio maana Biblia inasema usiitazame pombe inaposhuka kwenye bilauri, si ndio hivyo? Sasa ameleta alafu anaimimina hivi, inapiga na kelele yake ile na ile rangi, mtoto anaona ni kitu kizuri, hii nikikua hii na kunywa, na unaharibu watoto wako. Usikubali hivyo. Usisahau kwamba usiwatukane watoto wala kutumia lugha ya matusi. Mbwa wewe umepatia. Mbwa hazaliwi na binadamu. Kama huyu mtoto ni mbwa, ina maana wewe ni mama mbwa na mume wako ni baba mbwa, halafu mkazaa mbwa. Si unajua hiyo eh? Kwa hiyo ukimwambia mbwa ni sawa, maana wewe ni mama mbwa na mume wako ni baba mbwa. Baba mbwa na mama mbwa mkazaa kambwa kadogo. Situkane watoto wako wala usitumie lugha ya matusi. Tumia kubariki watoto wako. Wanenee mema watoto. Bariki watoto wako. Wazazi wengi hawajui hiyo siri. Tamka baraka kwa watoto. Tamka. Bariki mtoto wako. Kuna siku anafanya kitu kimekufurahisha, huo ndio wakati wa kubariki. Kalete mwanambuzi, nenda sio mwanambuzi, aliambiwa aende akawinde, alete mawindo, ale ambariki. Anapokufanyia kitu kizuri, moyo wako umefurahi, mbariki mtoto wako. Bariki vile unavyotaka awe, atakuwa. Mimi ninayekuambia ni shahidi wa hayo. Bariki mtoto wako. Alafu kwa wale wanaoendelea kupata watoto na wale ambao wataoa na kuolewa, usiite mtoto wako jina lolote. Ni lazima ujue maana ya jina, kwa kuwa jina la mtu linafanana na yeye. Jina langu kwa Kiebrania ni Nyuki. Ni mtu mwenye shughuli nyingi kwa wakati mmoja. Ninapita makanisani kama hivi, ninafundisha kwa radio, ninatoa semina kwenye TV, ninaenda kazini, ninaenda shambani, mimi ni mke wa mtu, vyote vinaenda, nafanya biashara, vyote nafanya kwa wakati mmoja. Usinione niko hapa, mambo yangu shambani yanaendelea nikiwa hapa. Kwa sababu ya jina langu ni Nyuki, mtu ambaye anaweza kukuseta chini ya miguu yake. Debora ni mtu unayeweza kupata asali ukitaka au kupata manundu ukitaka. Kwangu Debora, we chagua unataka nini. Ukitaka manundu utapata, maana ni nyuki. Lakini ukitaka asali kwangu utapata pia. Jina linafanana na mwenyewe. Si mnamfahamu yule Debora wa kwenye Biblia? Nabii, mwanamke aliyeenda vitani, wala haogopi. Anasema ndio nakwenda, lakini kumbuka ya kwamba sifa na heshima haitakuwa yako mwanaume. Huyo ndio Debora, haogopi kitu. Sasa wewe unachukua jina refu kama treni unamuita mtoto wako eti Zuri. Zuri unajua maana yake? Na usisahau kwamba si majina yote ya kwenye Biblia yana maana nzuri. Si mengine hapana eh? Unamuita mtoto wako Jacob. Si unajua Jacob ni nini maana yake? Eh? Mtu wa kona kona hivi, mlaghai, si unajua? Uita mtoto wako jina ambalo unajua maana yake. Esther. Kuna Esther hapa. Nyota. Esther labda mwenyewe aamue, lakini yeye hata akiwa mahali atajulikana, maana jina lake ni nyota, maana yake Esther. Nyota. Usiite mtoto wako jina lolote. Vile unavyomuita unamnenea kuwa kile kitu. Alafu kuna umri wa watoto. Akiwa mtoto wa kike anapenda baba sana, akiwa mtoto wa kiume anapenda mama sana. Electra na Oedipus. Kama wengine wanawahi kuanzia miaka 3 mpaka 5 mpaka 6. Huo umri wazazi wanafahamu. Ukikaa na mume wako kama ni kitoto cha kiume kinafanyaje? Anajitahidi kuwatenganisha hapa. Hata baba akileta utani aweke mkono kwa mama, huwa anafanya nini? Anamtoa hivi. Huo ni umri wa maana sana. Ni umri wa maana sana. Ndipo mtu anatengenezwa hapo tabia. Mama, hakikisha ule umri ambao huyo mtoto anakupenda, mpende mpaka mwenyewe ajue kwamba napendwa na mama.
Na mara nyingi anapenda hata ulale naye. Nenda mweke hapa alale, akipitiwa usingizini mlaze vizuri, enda kwa mumeo. Nakumbuka wa kwangu wa mwisho kuna siku aliniuliza, "Mami, dadi atasafiri lini mimi nilale na wewe?" Nikamwambia usijali, wewe zamu yako kila siku asubuhi ndio zamu yako ya kulala na mimi. Akisafiri sawa, lakini hata akiwepo asubuhi ni zamu yako. Kanagonga alfajiri ili ujue kwamba kweli ananitamani. Na akija namuweka hapa vizuri na mpetipeti, anapata usingizi mzito. Penda mtoto wako wa kiume mama. Na hata ninyi mnajua, hata wale wavulana wakubwa, si unaona hata ukiwa jikoni anakuja. Sasa we mpende hivyo hivyo. Baba, katoto kakike kanapenda baba. Baba ukirudi mletee zawadi, muangalie kwenye mboni za macho, mwambie nakupenda, wewe ni mzuri sana, wewe ni mrembo. Huu umri utapita. Akifika kwenye ile hatua ya genital, huyu mtoto na hakuwahi kusifiwa kwamba yeye ni mrembo na baba. Kijana fulani anamwambia unajua wewe ni mrembo sana, anajitoa wote wote. Msisahau kwamba watoto wetu hawaingii kwenye uasherati wakiwa wamepanga kuingia, la, ni kwa sababu ni sumaku zinavutana. Wa kike alikosa mapenzi ya baba, wa kiume alikosa mapenzi ya mama, na wakikutana wote wamekosa, sasa wanapendana, wanajikuta wameingia mahali sio. Na hiyo wababa wengi sana. Leo nilisikia kitu kutoka huku huku Kenya, baba mmoja akisema mabinti zake watatu wote hawakumaliza shule, na baba analia, wote walipewa mimba. Ona inavyoumiza. Tafiti zinaonesha binti aliyepata mapenzi ya baba vizuri anaweza akabaki bikira mpaka atakapoolewa. Baba, mpe mapenzi binti yako, mpende, mpende mpaka ajue. Mwambie wewe ni mrembo sana, wewe ni mzuri, nakupenda sana binti yangu, ninatamani usome uwe daktari. Kwa kuwa wakati huo anakupenda wewe, atajitahidi awe kweli daktari. Ndivyo hivyo inakuwa. Mama, mwambie kijana wako vile unataka. Napenda mwanangu uwe injinia, napenda uwe injinia mwanangu. Na anakuwa yule wangu wa kwanza nilikuwa natamani awe injinia au daktari. Nilipomuuliza mwenyewe, unataka uwe nani? Nataka kuwa injinia kama dadi. Nikusaidie? Ni injinia. Mama, baba, kulea, kuwa na watoto ni zaidi ya kuwapa chakula na mahali pa kulala na ile shule mnatafuta nzuri, ni zaidi ya hayo. Ni kumtengeneza huyu mwanadamu tabia afae kwa uzima wa milele. Ni mambo mawili, aidha unamuongezea jeshi Bwana Yesu au unamuongezea jeshi shetani. Ukiangalia watoto wako umemuongezea jeshi nani? Jijibu mwenyewe. Ninakupa sekunde, rudi nyumbani kaangalia aina ya watoto ulio nayo. Unafikiri Yesu akija sasa atachukua wale watoto wako? Na umeridhika kabisa, wala una wasiwasi, uko happy. Ile aina ya watoto unayo, na kuuliza wewe unayenitazama huko mbali na wewe wa karibu, Bwana Yesu akirudi atawachukua wale waende wapi? Tafakari, chukua hatua, bado hujachelewa. Hakikisha mwanao ana mahitaji yote ya msingi: malazi, chakula bora, mavazi kulingana na hali ya hewa, mavazi kulingana na jinsi yake. Kama ni mwanamke, mvishe kama mwanamke. Unajua watu wengi hawajaelewa. Ukiangalia wanawake wa siku hizi, si unaona hata kiuno hawana, kwa sababu wanafosi kuwa kama wanaume. Kwa hiyo wanapovaa suruali hapa, wanajigawanya hapa na wanagawanya hapa. Hamjaona? Yes. Mwanaume ana kiuno chake, kiuno cha wanaume kimekaa hapa chini, lakini sisi chetu kimekaa hapa. Sasa kwa kukazana kuvaa hiyo unavaa, unajikuta umekatika hapa, umekatika na hapa pia. Pale alipokatika Mungu pamekatika, na hapa napo tena pengine pamekatika. Hii mambo yenu hii sijui mnafika nayo wapi.
Sitaki kukudanganya. Kwani vile navaa gauni na kamshamba? Mimi ni mrembo. Yaani mimi mke wa Urio ni mrembo na nguo zangu ni magauni, kwa kuwa haya ndio yangu. Visha mtoto wako kama wa kike wa kike. Kama ni wa kiume, visha mtoto wako nguo za kiume. Tunatengeneza mashoga nyumbani bila kujua. Ni mapepo unavalisha mtoto wa kiume nguo ya kike, hujui. Ni pepo unalivisha. Huyu mtoto wangu anapenda kweli mambo ya kike. Hujui hata unasema nini. Hamuelewi vile ambavyo inauma. Kaulize mwenye hao watoto akwambie kidogo. Ulizaa mtoto wako, watu walikuja, una mtoto gani? Wa kiume, jamani hongera. Alafu baada ya miaka huyu mtoto wa kiume ulizaa anageuka kuwa wa kike. Tengeneza kuanzia mdogo na Mungu akusaidie. Usiwalaze watoto wakubwa na wadogo. Kuna mwenye ana 10 years, kuna mwingine 5. Na unawaweka hapo wanalala. Usiweke hivyo watoto. Usiwachanganye wale wakubwa na wale wadogo. Sasa utaniambia, sasa mimi vyumba ninavyo hivyo tu nitafanyaje? Baba wa mbinguni ametuahidi, amesema atatubariki. Jiachilie mikononi mwake akubariki vile amesema, na muombe, mkumbushe hiyo ahadi, akubariki, akupe mahali pa kulaza watoto. Alafu usiwalaze watoto na wageni. Never ever. Haijalishi ni kaka yako we mama, haijalishi wewe baba ni mdogo wako, usiwalaze na watoto. Kuna walimu hapa, hawa ninao waona hapa, kuna walimu wana siri nyingi sana hizo, na watoto walifundishwa nyumbani. Kila wale mashoga hawakufundishwa na watu, mashoga walifundishwa nyumbani na ndugu zao ndio walitengeneza. Usiwalaze wakubwa na wadogo, wale wageni. Ikiwa una rumu hiyo tu, akija mgeni, chukua watoto wako, laleni nao chumbani. Na kama huyu mgeni alikuja tu, maana kuna wale wanaenda wanatoka ushago wanakuja mjini, anasema amekuja kusalimu. Anasalimia wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi anasalimu. Sija anasalimia nini? Na akifika hapo hana anachofanya. Anabadilisha tu kutoka chano hii kwenda hii kwa TV. Na anabadilisha kukaa kochi hili kwenda jingine kama paka. Yaani paka anarukia kochi hili, anakaa litosha, anakaa kochi hili, hana anachofanya. Hana anachofanya, kwa hiyo ana nguvu zote za kukuharibia house girl wako na watoto wako. Hiyo hapana. Kama ana cha kufanya ni sawa, kama hana cha kufanya hapana. Hao ndio huwa wanaharibu watoto. Usisahau ninafanya tafiti hizo. Inatokeaje hawa mashoga? Wanatokea nyumbani, walifundishwa nyumbani kwao na ndugu. Anakula chakula chako, analala nyumbani kwako na anaharibu watoto wako. Hapana. Wafundishe watoto kutulia nyumbani kupitia tabia yako. Sijui huku kwenu, lakini huko kwetu kuna kitchen parties nyingi. Unakuta mama mwingine amebeba mtoto anaenda naye, sijui unaenda kufanya naye nini. Unajua mtoto wako anatakiwa aende kanisani, hospitali na kliniki basi. Ukifanya hivyo, huyu mtoto kuna magonjwa hatapata, kukohoa, mafua hatapata. Tulia nyumbani. Wafanye watoto wako kuwa watu wa heshima, wenye hadhi kwa kutulia nyumbani. Sherehe ambazo hajaalikwa asiende, hata kama iko nyumba ya pili asiende. Watoto wanapaswa kutulia nyumbani. Na Mama Samueli alitufundisha katika Samueli wa kwanza 1:22 alipompata Samueli. Neno la Mungu linasema, bali Hana hakukwea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa. Hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana, akae huko daima. Ukiwa na mtoto mdogo, uko katika kipindi ambacho umakini unahitajika sana ili uwe na malezi bora. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unatakiwa kuyaacha. Safari zisizo za lazima ziache. Nenda kazini, nenda kwenye biashara, urudi nyumbani mapema, ukae na watoto wako.
Kutembea usiku hapana. Kabla mtoto wako hajatoka nyumbani, mkague. Ina maana jioni kwa kusaidiana na huyo msaidizi wako kama unaye, kama huna wewe mwenyewe, basi aandae nguo za watoto zikague. Mtoto anaweza kwenda shuleni na kumbe hapa zipu imeharibika, kumbe kifungo kimekatika. Mtoto anaenda shuleni viatu ni vichafu na ni mtoto wako. Hiyo hapana. Lakini pia kagua mahali wanapolala watoto wako. Mahali watoto wako hulala. Kuna mwingine ana wiki hajaona wala hajui watoto wanalalaje, na ukute kuna mtoto mwingine kumbe ni kikojozi, anakojoa kitandani. Shuka inakuwa imechora ramani ya Afrika, imekuja imetengeneza ramani ya Kenya, imetengeneza ramani ya kule kwenu unatoka mpaka kijiji chenu, ramani ya mikojo. Na shuka zinapalia kama ugoro. Mnajua ugoro? Tumbaku. Hapana. Na ndio maana mama na baba wenye malezi bora kila siku kabla watoto wao hawajalala wanaenda kitandani kwa watoto ili wakafanye nini? Baada ya ibada kuna nini? Zile hadithi, si ndio? Hadithi kulingana na umri wao. Kahadithi kadogo mtoto anapitiwa usingizini. Hivyo ndivyo watu wanalea. Alafu wafundishe wizi mwiko kupitia tabia yako. Unapita chini ya mwembe wa mtu na kuna maembe yako chini, unamwambia unaona haya maembe? Unaona mwanangu, tukiyachukua haya tumeiba. Kwa nini si yako chini? Anasema huu mwembe si wetu, hatukupanda sisi. Lakini unakuta baba na suruali anaokota yale maembe na mtoto anaona. Mama na gauni anaokota anaweka kwa kikapu. Umeiba. Fundisha watoto wako kupitia tabia yako. Alafu tengeneza watoto wachumi, watoto ambao wanajua mambo ya uchumi. Kama unampa mtoto wako nauli fare ya kwenda nayo shule, usimpe pesa kamili, mpe arudishe chenchi. Mwambie chukua hii nauli ya kwenda, nauli ya kurudi, kama kuna pesa ya kula labda kama unampa, alafu hii unaona itabaki urudishe. Kama huyu mtoto ataenda shuleni akute kuna vitu labda vinauzwa na ana pesa ya baba au na mama, ameambiwa arudishe. Kama anaweza kuhold ile pesa mpaka arudishe nyumbani, hiyo ni tabia nzuri sana kwa huyu mtoto. Huyu mtoto atakuwa sio yule anayemwaga mwaga pesa. Huwa nawaambia watu, mimi sikulelewa hivyo, kwa hiyo nikiwa na pesa inaniwasha mpaka iishe. Na nilisema watoto wangu lazima nitatengeneza wafae. Na Mungu ni mwema. Kijana wangu wa kwanza akiwa secondary school peke yake aliweza kununua mashamba mwenyewe bila kuomba pesa ya mtu, pocket money yake. Kwa nini? Kwa sababu ya hiyo tabia kwamba anaweza kutunza. Unatunza, mtoto anatunza, si kila anayopata anatumia inaisha. Hapana. Si ajabu wewe kama mimi hatukulelewa hivyo. Sasa ukiwa nayo inakuwasha mpaka iishe ndio unasikia raha. Unanunua vitu hata ukupanga. Si ni kweli? Unasema, hiki kiatu jamani, hii yawa, lete, wala hukupanga. Hatukulelewa hivyo, sasa tutafanyaje? Ndio tunamwambia Yesu tusaidie. Alafu usiwe mbinafsi. Muandae mtoto wako kwa kazi ya Mungu kama Mama Samuel alivyofanya. Alimuomba alipompata, na hata wakati anaomba alisema, Bwana ukinipatia nitakupa. Kwa hiyo tuandae watoto wetu kwa kazi ya Mungu. Kuna mama anaitwa Yokebed. Yokebed amenifundisha sana mimi binafsi malezi. Yokebed ni mama yake Musa. Alipopata nafasi ya kushika mtoto wake mikononi, hakufanya kosa. Unajua yule mama alikuwa anafanya nini? Akimnyonyesha anamwambia, we sio Misri, wewe ni Mwebrania. Mtoto anacheka hata ajui. Akimvisha anamwambia Waebrania wanavaa hivi. Akimpa chakula anamwambia Waebrania wanakula hivi. Baada ya miaka 12, usisahau miaka 12 ni mtu mzima. Ndio maana kanisa la Waadventista wa Sabato program zao Umri huo ni umri gani? Pathfinder, si ndio eh? Umri ambao kwa Waebrania ni mtu mzima anaruhusiwa kwenda hekaluni sasa. Ndio umri ambao mtoto wako kama ulimlea huku, akifika huko na akapata ile njia, umempata tayari. Sasa Yokebedi alilea huyu mtoto mpaka mtoto akajua kwamba yeye sio Misri. Fikiria kuishi katika makazi ya watumwa, alafu uende katika jumba la kifalme na bado ukumbuke kwamba wewe kwenu ni kule. Hivi iko kitu ni rahisi? Kwani si kuna mifano tu hai. Kijana binti amekuwa huko ushago na wazazi wake wamemlea kwa shida na wamesomesha kwa shida. Akija mjini anawakumbuka tena? Si anawasahau? Anakumbuka huyu mke waliyekutana naye ukubwani. Shida ni nini? Musa alikumbuka kwamba yeye ni Mwebrania, ndio akawa anarudi. Ni kile alichofanya mama yake. Mpendwa mwanamke unayenitazama, unayenisikiliza, hata wewe na mimi pia tunaweza kuwa kama Yokebedi. Ule umri ambao watoto tunao mikononi, hakikisha unafundisha mtoto kwamba yeye sio Misri, yeye ni mtakatifu, yeye ni Mwebrania, yeye ni Muadventista Msabato. Fundisha mtoto wako kwamba Waadventista wa Sabato wana mavazi yao, Waadventista wa Sabato wana mapambo yao, Waadventista wa Sabato wana vinywaji vyao, Waadventista wa Sabato wana vyakula vyao. Fundisha hivyo mtoto wako, hata akienda. Ndio neno linasema hata iacha hata atakapokuwa mzee. Hiyo ndiyo maana yake. Sasa hukufundisha chochote, uliacha. Kiangalia mtoto kama mwehu, yani hana tofauti na anayevuta bangi, na kumbe wala havuti bangi. Na baba na suruali yuko nyumbani, na mama na gauni yuko nyumbani. Bwana azungumze na mioyo yetu. Bwana atukumbushe tena. Na ndiposa nawaambia wale ambao hawana watoto, wewe kwako ni heri. Kuna mafungu zamani nilikuwa siyaelewi. Heri ya matumbo yasiyozaa. Biblia inasema hivyo, nilikuwa sielewi. Kwa kizazi hiki ni heri ya matumbo yasiyozaa, kwa sababu atasumbuka tu na moyo wake. Ole wetu sisi wenye watoto na tunawaacha tu. Usiache kumwadhibu mtoto wako pale anapokosea. Ninakwenda haraka, muda wetu umeisha, lakini ninaomba nifike mahali fulani angalau hapa kwa watoto wadogo tu, hata kabla sijaenda kwa watoto wakubwa. Hata nikifika kwa wadogo sio neno, kwa kuwa hata sisi wale ambao tuna watoto wakubwa tutasaidia wajukuu hivyo. Kwa hiyo usiache kumwadhibu mtoto wako anapokosea. Mithali 23 na fungu la 13, usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Mithali 29 na fungu la 17, mrudi mwanao maana atakustarehesha. Mithali 13:24, yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe, bali yeye ampendaye humrudi mapema. Mithali 19:18, mrudi mwanao kwa maana liko tumaini, wala usiikaze nafsi yako kwa kuangamia kwake. Mithali 22 fungu la 15, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Watoto wangu wakiwa wadogo, standard 1 kushuka chini, akikosa namwambia soma haya mafungu, anasoma moja moja. Soma hapa wameandika nini? Mithali 10 fungu la kwanza, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mpumbavu mzigo wa mamaye. Kwa hiyo unataka kuwa mzigo wangu mwanangu? Sasa unasemaje? Namsomea na hili, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Mwanangu, ujinga uko ndani ya moyo wako. Sasa kalete fimbo ili tutoe huu ujinga moyoni mwako. Anakwenda kuleta fimbo na muadhibu. Akiwahi kusema nisamee mama, namsamehe. Mimi sikutafuta fimbo labda miaka 4. Mimi nitafute fimbo, mimi ndo nachapwa? Kwani mimi ndo najua ni size gani inanitosha? Alafu angalia wewe, wala uchapi mtoto wako, kwa sababu dunia inasema haki za watoto. Haki za watoto shindwa kwa jina la Yesu. Haki za watoto, wakati baba mwenyewe anasema tuvichape. Ana haki gani huyu?
Haki huko si hapa nyumbani kwa mcha Mungu. Angalia mzazi mwingine akichukua mtoto amchape, mtoto anaokota mawe, si ndio? Hiyo ni shida yako, wala si shida yake. Ndivyo hivyo umetengeneza. Na unajua unatengenezaje bila we kujua? Tangu asubuhi mpaka jioni umeshamchapa mara 10. We, mtoto hatuchapi hivyo. Mtoto anachapa na kafimbo. Sawa eh? Sikia. Zingatia mambo haya yafuatayo kwa haraka. Usimwadhibu mtoto ukiwa na hasira. Sasa mwingine hapa anasema, sasa nitamwadhibu vipi kama sina hasira? Kwani tunaadhibu mtoto kwa sababu tuna hasira? Tunaadhibu mtoto kwa sababu ile adhabu ni kitu kinachotoa ile bad behavior kwake. Kwa hiyo si kwamba tuna hasira, hapana. Kwa hiyo usimwadhibu mtoto ukiwa na hasira, lakini pia usimwadhibu mtoto bila kujua kosa lake. Kumbuka, ukimwahidi kuwa utamwadhibu, hakikisha unafanya hivyo. Hapo ndipo wengi huwa tunajikwaa. Ukifanya hivi nitakuchapa, na wala umchapi. Anajifunza tabia moja nzuri sana kwamba ukisema neno si lazima utimize, na hiyo inakuwa tabia yake umetengeneza. Hakikisha ukimwahidi timiza. Alafu mwadhibu hata kama anaona kuwa ana haki au alichofanya ni sahihi, lakini wewe unaona si sahihi. Chapa. Kumbuka ya kwamba adhabu si fimbo tu. Unaweza ukamwambia leo hutacheza, leo hutaangalia cartoons, na mtoto anapenda, kwake itakuwa ni adhabu kubwa, bora umchape. Alafu usilale bila kupatana naye. Jioni mnakaa wawili tu chumbani, na unamwambia mtoto wako vile unavyompenda na vile unavyotaka uende naye mbinguni na vile Bwana Yesu anavyomtazamia. Na ndio maana unatoa zile tabia mbaya kwake. Kila jioni ng'oa mbegu na magugu yaliyopandwa na mwovu. Anapoenda shuleni anaona mambo yasiyofaa, anasikia mambo yasiyofaa. Ikifika wakati wa jioni, mama na baba, ni wakati wenu wa kung'oa yale magugu aliyopanda mwovu na mnapanda mbegu njema. Mithali 18:21 anasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matendo yake. Kwa hiyo angalia ulimi wako unamnenea nini. Mtoto wako amepata 40 ya 100 ndizo amepata shuleni. Mzazi asiyeelewa anamwambia mjinga kabisa wewe. Jinga. Usimwambie jinga. Mwambie wewe una akili sana, ila mchezo ndio mwingi. Sasa ukipata hapa 60 nitakupa zawadi. Atajitahidi apate, akipata mpe tena. Unajua mama na baba, hasa mama ndio anaweza kufanya mtoto apate kule shuleni awe na akili. Angalia kile unachomnenea mtoto wako. Jioni ya leo Mungu atubariki. Tutaangalia kama tutapata nafasi tena ili tuzungumze watoto wale walio wakubwa. Nami ninatamani nisiondoke bila kuzungumza na watu wote. Nimebakisha kundi gani sijazungumza nalo? Kundi gani bado? Wenyewe hata hawapo kumbe. Basi nitaendelea mengine maana wao hawapo. Kundi gani? Aha. Hilo bado, na wao lazima wapate kitu chao. Takuwa siwatendei haki. Sasa kuna mzazi yuko hapa ameumia kweli. Anaona kabisa kwamba yeye wakati wa kulea wala hakulea hivyo, na anajaribu kuona zile tabia mbaya kwa watoto wake na ana feel guilt. Usiumie, tunaenda kumwambia baba tusamehe. Alafu yeye amesema atafundisha watoto wetu, na yeye atawafundisha na kuwabadilisha watoto wetu. Na hivyo wazazi wale ambao ni wazazi na wale wanaotarajia kuwa wazazi, leo ndio tunaomba kwa ajili yetu. Tusimame, tujiweke wakfu, Mungu atupe hekima kwa ajili ya malezi ya watoto. Hata wewe unayetarajia kuolewa na kuoa, pia watoto wako kumbuka unao, utakapopata baba akusaidie. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, ninakushangilia na kukufurahia. Asante Baba wa mbinguni, wewe ni mwema. Ahadi zako ni za kweli. Wewe ni mwaminifu. Jioni ya leo tunakuja mbele zako kukushukuru. Asante kwa kutufanya kuwa wazazi, kuwa baba, Kuwa mama. Na hata wale ambao bado si baba wala mama na wanatamani kuwa, wapatie sawasawa na wema wako. Na Baba, unapowapatia, wafundishe namna ya kulea watoto kwa kicho. Jioni ya leo tunakuja mbele zako, tunaungama, tunaomba utusamehe kwa kuwa hatukulea watoto wetu jinsi ilivyofaa, na mara nyingine watoto wetu wana tabia zisizofaa. Baba, tuhurumie, tusamehe, wafundishe watoto wetu kama ulivyosema. Wape amani watoto wetu Baba, amani kutoka mbinguni. Tunakuomba kwa namna ya pekee, hata kama wameshakuwa wakubwa, bado wewe unaoweza. Wawezeshe watoto wetu. Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli aende katika kila moyo wa mtoto wetu, akazungumze naye na kumbadilisha. Mpe roho ya kukupenda yeye mwenyewe. Jioni ya leo lete furaha mioyoni mwetu, asitoke hata mmoja na huzuni, kwa kuwa wewe ni baba yetu unayetupenda sana. Tunajiachilia mikononi mwako, tukizidi kuliweka kanisa hili mikononi mwako, tukijiweka wakfu kwa ajili yako Baba. Ninamleta mchungaji wa kanisa hili, mbariki, mfiche mbawani mwako, mpe neno kwa ajili ya watoto wako, msimamishe imara, mpe nguvu ya kukemea dhambi, akemee, akaripie na kuonya kama ulivyomwagiza kwa ajili ya utukufu wako, na asimdharau mtu. Wazee wa kanisa, mashemasi na kila kiongozi wa kanisa na kila Mkristo wa kanisa hili, yeye ni kiongozi kule nyumbani, muhekimishe kwa ajili ya kundi ulilompatia. Tunajiachilia mikononi mwako jioni ya leo. Tembea nasi Baba, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amina.